Ndoa haramu, ndoa haramu. Hii siyo ya kukosa.
Nimekutoa ndani tuje hapa tuzungumze, wifi yangu asisikie. Afu kingine, nataka kama umechukua nguo ya ndani wewe. Si ndio eh? Amechukua nguo ya ndani. Si ndio eh?
Ndio.
Unakubali eh? Hivi unachukulia vipi wewe? Ni kitu tu rahisi rahisi tu mtu kuchukua nguo yako ya ndani. Bwana, cha muhimu hapa fanya kitu kimoja. Nenda kwa mume yule wa yule dada, mume wake. Si unafahamu? Si unafahamu kwao? Nenda kamuombe msamaha haraka sana. Kwa sababu kitu ambacho anakiwaza uwezo ukajua. Nionee huruma mimi. Yaani nakuomba tafadhali, naomba nenda kaombe msamaha kwa yule mwanaume. Mtu mpaka anachukua nguo yako ya ndani. Bwana, sio kitu rahisi. Tumebaki wawili, sitaki nibaki mwenyewe sasa hivi. Unanielewa vizuri? Sitaki nibaki. Nenda kaombe msamaha. Chukua moyo wa ujasiri kama mwanaume, nenda kaombe msamaha. La sivyo ambavyo atakwenda kufanya mimi na wewe hatujui. Sawa kakangu? Umenielewa?
Naelewa.
Umenielewa vizuri?
Naelewa.
Nenda. Na kuanzia leo hii nisisikie tena huko na yule dada. Kuanzia leo hii, tarehe hii, andika maneno nayozungumza haya, yaweke akilini. Sitaki. Cha msingi kaombe msamaha. Na hakikisha hiyo nguo imekuja. Kwanza ilikuwa imefuliwa. Ulikuwa umefua hiyo nguo. Unaona sasa eh? Unaona eh? Upo tu. Sijui nikwambie kitu gani. Nikwambie nini wewe usikie? Na sio mara moja wala mara mbili. Unaelewa vizuri hiyo? Sio mara moja wala mara mbili. Watu analia. Na kingine tena, ujue umemkosea sana wifi yangu. Sana, tena zaidi ya sana. Analia kwa sababu yako hivyo. Anaumia kwa sababu yako. Kumbuka ulivyoenda kumtongoza huko mimi sikuwepo. Na kuna mtu aliyekulazimisha kwamba eti wewe umuoe. Hakuna hata huyu. Ni wewe peke yako ulienda huko na miguu yako kule kama kisukunywiko huko ukamleta hapa. Sasa hivi tena unaanza kumuona ni mbaya eh? Ni mbaya eh? Au ni ndugu yangu nani mwingine ambaye alikwenda kwamba fulani nenda kamchukue fulani? Sio peke yako. Walikulazimisha. Cha msingi hapa muombe na wifi msamaha. Nitakusaidia, muombe na wifi na msamaha. Nisikie.
Sawa.
Dada, mimi ningeomba kwanza msamaha upande wote. Naomba kwanza wewe unisamee maana nimekosea. Na makosa lazima yawe na msamaha. Mtu akikosea lazima msamehe. Ila hizo ni tamaa tu dadangu, na naweza nikasema ni shetani ndo amenipitia.
Alikuja kukuongea hodi akakwambia eti nenda. Si akili yako ilikutuma ukaenda wewe? Si ndio?
Ndo dada, naomba sasa unisamee, mimi nahitaji msamaha. Afu cha pili mimi nilikuwa nahitaji kwanza msaada wako. Unisaidie kuongea na wifi yako angalau anisamee. Mimi sina amani kwenye Dada, ndio unisamee sasa, mdogo wako naomba msamaha.
Umenichukiza sana. Yaani umenichukiza mno. Sawa. Hapo nimekusikia. Ni wifi nitaongea naye. Ila mwanzo mwisho leo wewe na kunguru wako, siku nyingine nikakuona, wallahi nakuapia. Mama yangu niliyomzika hivi, wallahi nakuapia. Ikajirudia. I say hapa kwako sahau. Sahau kabisa. Mimi nitaongea naye. Na mambo nadhani yatakuwa vizuri. Umenisikia vizuri?
Ndio.
Na ukamwambia yule kunguru mwenzio.
Odi.
Hey, Staff. Karibu.
Asante.
Karibu Staff.
Shikamoo.
Ba. Karibu, karibu kiti.
Nashukuru mwenyekiti. Ila nafikiri sikai. Mwenyekiti, bora nimekuta. Tena nashukuru sana kwa kukuta mwenyekiti. Hapa nilipo sijawahi kuua. Lakini ninapoelekea itafika hatua nitaua. Mwenyekiti, nampenda sana mke wangu. Nampenda sana sana sana.
Hebu tulia kwanza Staff. Unajua mimi sijakuelewa. Sawa. Mimi ningeliomba uende moja kwa moja kwenye pointi. Kwa sababu haya maneno unayoongea yanachanganya Staff.
Utanielewa. Utanielewa sana mwenyekiti. Kuna mtu anatoka na mke wangu.
What?
Yeah. Nilimshauri sana. Nilikaa naye chini sana. Mke wangu alishauriwa sana pia, lakini hakutaka kuelewa. Mwenyekiti, kibaya zaidi na kinachoniumiza mwenyekiti, mke wangu nimemfumania na mwanaume.
La haula.
Na nimeleta hii hapa ukiwa kama ushahidi. Mwenyekiti, nikisema niue kwa muda huu nitashindwa kuua. Mwenyekiti, nitashindwa kuua. Mtu anafanya masuala ya ovyo. Mwenyekiti, mtu ananifanyia uchafu kwa mke wangu. Naumia sana mwenyekiti, naumia.
Pole sana Staff. Tasema pole sana. Ila ni kuombe utulize munkari ulipo nayo. Hili ulilolifanya ndio swala la maana. Wajua ungelitumia jaziba sana, ingelifikia hatua ungelichukua maamuzi ya kujibebea majukumu mkononi, ila hali serikali ipo.
Sawa, hilo ulifanya ndo la maana. Kwa hali hiyo basi mimi nikuombe kitu kimoja. Njoo ufungue kesi, tuweze kuangalia jinsi gani tunaweza kulishughulikia hili. Isitoshe, kwa ushahidi huu na imani tutaweza kupiga hatua.
Nashukuru sana mwenyekiti, na ndio maana nikaja kwako ukiwa kama mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti, najua sheria yote ipo kwenye mkono wako wewe. Ambacho ningekifanya mimi leo kingeonekana kibaya zaidi kuliko niloyatendewa mimi. Nitafanya hivyo. Nashukuru sana.
Asante sana Stafa, ila pole sana.
Aya, kwa heri.
Asante.
Mama, ulikuwa unasemaje?
Ndio mama, nimekuja hapa kumwambia mdogo wangu msamaha. Naomba umsamehe mdogo wangu mamangu. Mdogo wangu amekosea, tafadhali nakuomba. Naomba umsamehe mdogo wangu mama.
Huo msamaha kwa mdogo wako msamaha gani? Mdogo wako mwenyewe mharibifu, mharibifu kama nini? Eh? Ameshamharibia mwanangu ndoa yake. Alafu eti unakuja eti nakuja kumwombea msamaha msamaha. Tena hata siwezi nikapoteza muda wangu nifikirie niumize kichwa changu kwamba nafikiria mambo ya mdogo wako. Tena ukome. Kama ndo kilichokuleta hapa kwangu sitaki.
Tafadhali nakuomba. Najua kweli unaumia kama mzazi. Najua kweli unaumia kama mzazi.
Mdogo wako mara ngapi mimi nimemuita? Mdogo wako mara ngapi nimemuita na muonya kuhusiana na hilo? Eh? Aliamua tu amzalilishe mwanangu. Hapo amefurahi, ameridhika sasa.
Mama, tafadhali, tafadhali.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama hicho ndio kilichokuleta mama, na kuomba please simama nenda.
Najua kweli amefanya makosa na ameharibu kabisa kabisa kabisa. Kumbuka huu ni ujana tu. Ujana maji ya moto mama, au kawi kupoa. Amejutia makosa yake. Amejutia mamangu, tafadhali nakuomba. Naomba umsamehe mdogo wangu. Msamehe mdogo wangu
Basi nyanyuka ukae.
Nakuomba.
Nimekuelewa.
Ndio mama. Nakuomba sana. Tafadhali.
Basi poa, nimekuelewa. Hicho kitu tutakifanyia kazi. Nimekuahidi kwamba nitakaa na Stafa chini ili niongee naye kuhusiana na hilo.
Asante sana mama, asante. Na kingine mama, nasikia mdogo wangu alichukua nguo yake ya ndani. Tafadhali mwambie Stafa asifanye kitu chochote kile. Amrudishie mdogo wangu nguo yake. Mama, nakuomba nguo irudi. Mwambie Stafa amrudishie nguo yake. Tafadhali mamangu, mwambie Stafa arudishie hiyo nguo. Yaani tafadhali kabisa mwambie Stafa, nakuomba, nakuomba sana.
Okay, poa, haina shida.
Ndio.
Mimi nitaongea na Stafa kuhusiana na hiyo nguo. Usijali.
Asante mama. Asante sana, nashukuru.
Ah, usijali.
Asante mama. Asante sana.
Mke wangu. Ungechana kwanza na hizo nguo ukawashe moto kidogo, maana nahisi njaa.
Wewe tena ukome. Mimi niache kazi zangu ili kukupikia, niinuke hapa nikakupikia wewe chakula? Sina huo muda. Nyanyuka hapo miguu yako nenda kwa Dorcas kupikia chakula. Sawa? Leo hii ndo nataka kujua kwamba mimi nakuaga zamani sana kupikia chakula.
Wewe mwanaume, subiri nikwambie. Subiri nikwambie kitu kimoja. Kuanzia leo usifikirie kwamba mimi ni mke wako. Usifikirie kwamba mimi naweza kuacha kazi zangu za sama kwa sababu ya kukupikia wewe. Ili mimi nitaonekana mwanamke gani ambaye labda wewe nakufanyia vitu vya muhimu? Ni vingapi ambavyo nakufanyia mpaka sasa hivi unaniaibisha mimi? Unaenda kushikwa na huyo malaya wako. Sasa subiri nikwambie, nyanyua miguu yako hapa, nenda kwa malaya yako akupikia chakula na sio mimi.
Lakini mke wangu tayari si yashaisha hayo.
Mimi nakwambia hivi, mimi sina muda huo wa kuinuka hapa nikakupikia hiyo chakula. Kwa taarifa yako ujue, toka leo mimi sio mke wako. Kipi nilikuwa sikufanyie mpaka utoke kabisa unanizalilisha katika kijiji chote ikiwa unanifahamu hapo kwamba ninakuwa nikipita hivi nimetoka bombani naambiwa ndo mwanamke ambaye mume wake alishikwa. We
Mke wangu, lakini mbona unataka wape majirani faida?
Koma! Ulipokwenda kufanya mara yako ulikuwa hujui kama unaenda kuwapa majirani faida? Eh? Tena ulipokuwa huna aibu wewe mwanaume wewe. Mke wa mwenzako ndo unaenda kushikwa naye? Una akili kweli wewe? Sasa leo hii kijiji kizima kinajua leo hii ndio unasemea nje unasema kwamba unataka wape majirani faida. We, kwani majirani hawajui kitu kile leo ifanye?
Mke wangu, tambua nilivyoenda kuchukua kwenu nakupenda na nakuhitaji, lakini
Sasa tambua nikwambie kitu kimoja. Usifikiri labda nimekaa hapa kwako kukuvumilia kwa shida na raha. Jua kwamba nina kwetu. Na kule nyumbani kwetu sijaua. Kwa hiyo muda wote nikitoka hapa nyumbani kwako na nikaenda nyumbani kwetu naweza nikapokelewa. Kuanzia leo mimi sio mke wako.
Mke wangu jamani, basi siaishe mke wangu.
Yaishe kwa nani? Yaishe kwa nani wewe mwanaume? Ni vingapi ambavyo nimekuvumilia hapa nyumbani lakini? Unataka nifanye nini? Unataka nifanye nini? Kwa shida na raha nimekuvumilia. Umesikia? Lakini nitaweka sura yangu wapi?
Mke wangu tu, acha jazba basi.
Nyamaza! Nitaweka sura yangu wapi mimi? Nimekulea na kufanyia kila kitu mwanaume, wewe unataka nikupe nini? Nikupe roho yangu itoke duniani ili uamini kwamba nilikuwa na shida ya kuishi na wewe? Eh? Unitaka ni yaani
Mke wangu, kosa si kosa, kurudia kosa.
He Maombi.
Be.
Mambo.
Poa, vipi hali?
Safi za huko.
Ni nzuri.
Yaani hapo unaponiona ndo naelekea kwenu.
Mimi mwenyewe nilikuwa naenda kwako.
Kumbe ndo hivyo.
Yeah.
Yaani kabla hatujaenda huko, ningeomba nikwambie kitu.
Niambie shoga yangu.
Yaani rafiki yangu mimi na matatizo. Na si unaelewa, lakini toka kipindi kile, sijui ni siku gani mimi na Makela kwenye ile janga nikakwambia.
Yapi hayo? Aha, nakumbuka.
Yaani toka siku ile mume wangu kabisa, yaani aniangalie na jicho nzuri. Najua nimemkosea. Yaani napokuwa hapa nakwambia ndani mtu hamna amani, mume wangu hata chakula changu hataki kula, maji yangu nikimwekea hataki kuyaoga, unaona? Kwa hiyo mimi kama hali hiyo imeshanichosha rafiki yangu, sawa? Imenichosha kabisa.
Yaani cha kufanya hutaki kwanza kuchoka. Maana ndio umekosea. Si unajua hivyo lakini shoga yangu. Wewe ndio umekosea. Inatakiwa ujishushe, mpe pia mume wako muda. Maana umemkosea sana shoga yangu, umemkosea kiasi, yani umemkosea sana.
Sikiliza nikwambie Maombi, sawa? Yaani kila kukicha mimi nikijiandaa niongee naye, yeye anaondoka, anatoka nje anaenda. Sawa? Sasa mimi nifanyeje? Unaona?
Fikiria kwanza angekuwa ndio umemfuma na mwanamke mwingine, ungefanya nini?
Wewe si unanijua. Ningeliongea sana, ningeamua tu, lakini unajua ni mwanaume bana, na mimi nimechoka, bora niende zangu nyumbani. Unaona?
Kwenda nyumbani hapo hapo, yani hapo hujaongea chochote. Kwenda nyumbani ufanye nini sasa?
Sini nimwache, anaona kama mimi namsumbua.
Alafu ukishaenda nyumbani ndio unaenda kwa saa cha wote, au sio? Unataka kumaanisha nini?
Cha kwa cha kwako.
Cha kufanya mpe mume wako muda, ongea naye, maana ndio umemkosea. Kwanza ulichokifanya shoga yangu ni kitu cha aibu. Mimi mwenyewe niko nyumbani siwezi nikafanya mambo kama hayo. Ulichokifanya kinatia aibu. Kwanza wewe mtaa wote kwa wanakuongelea ni wewe. Hujaona hivyo? Ndio maana mimi nimetoa mguu wangu nyumbani nije nikaongee na wewe huku.
Kwa Maombi ndio unaogopa kusema. Yaani rafiki yangu sema tu ujue. Yaani nimeonyesha kosa, yaani kama kukosa raha na amani sina, unaona? Yeye mwenyewe tu ni kuamka anaenda.
Yaani mimi nachokijua.
Unaona? Alafu ananing'ata jicho mbaya sana. Mimi nifanyeje?
Lakini si umekosea.
Ndio najua hilo.
Sasa kama unajua umeshakosea, cha kufanya nini? Sikuomba msamaha. Kwanza yule ambao umefumwa naye si ni mume wa mtu, lakini shoga yangu.
Kwani mimi sio mke wa mtu?
Makubwa. Kwa hiyo unamwacha mume wako ndani, unaenda kwa mume wa mwenzio.
Mombi, hivi hapo mimi nakuomba ushauri. Unanichafua, unanishauri au?
Acha basi poa shoga yangu.
Basi twende.
Twende basi shoga yangu.
Uko ndo hivyo bana. Na ukifika pale ukaushe ukimkuta shemeji yako, sawa?
Kwani nikaushe?
Tusiaongelee pale na huo muelewa bana.
Shikamoo.
Marahaba kazi. Na umeletaje kama hujafunga?
Ah, nimeona umeniita vya haraka haraka. Nikasema mimi huwa napendelea kutoka mpaka huko mama bwana. Nimevileta hivyo, nimeona umeniita vya haraka haraka, nikasema no. Acha tu nivilete hivyo hivyo, maana vilikuwepo nyumbani pale.
Vipi habari za nyumbani?
Ah, tunamshukuru Mungu tuko vizuri.
Kwema lakini.
Kwema kabisa, Mungu anaendelea kutusaidia.
Sasa mimi nimekuita kwa haraka kweli kulingana na taarifa nilizozipata hapa mtaani.
Taarifa?
Asubuhi nilikuwepo bombani, yani kwanza ilikuwa toka jana. Unaona? Nimefika tu bombani, wameanza sijui Mama Stafa, Mama Stafa. Mimi nikauliza, je, Mama Stafa kawaje? Nikafikiri labda kuna jambo ambalo nimelifanya mimi. Wakaniambia eti, ina maana wewe hujui mwanao kafumania jana mkewe. Nikawa nimeishiwa. Nikasema kweli kwa tukio kama hilo Stafa anaweza kakaa kimya bila kunishirikisha au bila kuniambia. Yaani nikawa nimeshangazwa tu na jambo hilo.
Wewe ulishindwa kuamini ni ukweli au ni uongo? Labda mimi ndio sijakuelewa bwana.
Ya mimi kwa upande wangu siwezi nikaamini kama ni ukweli. Mimi naona tu ni uongo sababu siamini kweli kama kuna habari inaweza ikapitika kama hiyo, alafu wewe kama wewe ukashindwa kuja kuniambia. Ili taarifa nizipate kwenye watu wengine na wewe mwanangu ushindwe kuja kuniambia. Hicho kitu kimenishangaza sana na kimeshindwa kuniaminisha kabisa kama ni ukweli.
Ndoa haramu, ndoa haramu. Hii siyo ya kukosa.